Katika vikosi vya shule ya Sabato. Shule ya Sabato ni ya muhimu sana katika kanisa la Mungu. Hata inajulikana kama moyo wa kanisa unaodunda barabara. Uhai wa kanisa linaloenda vizuri unategemea shule ya Sabato iliyo imara. Hivyo kanisa hilo litatimiza makusudi ya mbingu. N.G. White ameonyesha umuhimu wa shule ya Sabato kuwa shule ya Sabato inapaswa kuwa mojawapo ya nyenzo kuu na yenye matokeo zaidi katika kuleta roho kwa Kristo. Council on Sabbath School Work, ukurasa namba 10. Mungu ameliongoza kanisa lake kuwa na vikosi vidogo vidogo vya watu 6 hadi 8 vya shule ya Sabato ili kujifunza maandiko matakatifu na kuwa na maombi ya pamoja katika vikosi hivyo. Bwana Yesu alisema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wajuu.
Maombi kupitia katika vikosi hivi ni mahali tunapopata nguvu za kukua kiroho. Upendo na umoja vitaonekana miongoni mwa wanavikosi na hatimaye kwa kanisa zima. Kwa nini kuwe na maombi katika vikosi vya shule ya Sabato? Vikosi vya shule ya Sabato vitafungua fursa nyingi kwa waumini. Kwanza kabisa, viongozi watawafahamu waumini na waumini watawafahamu viongozi wao. Mchungaji atafahamu kondoo wake na kondoo nao watamfahamu mchungaji wao, na kondoo watafahamiana. Kwa fursa hii muhimu, vikosi vinashauriwa kukutana siku moja kwa wiki kwenye eneo lao kwa muda watakaopanga kama kanisa. Vikosi vinapokutana vitapata moja, uzoefu wa Pentekosti ambao kanisa la awali la mitume lilipata wakati wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. 2. Kupitia maombi ya vikosi vya shule ya Sabato, kanisa litaongezeka, maana mamia ya watu watakubali ukweli. 3. Kupitia maombi ya vikosi vya shule ya Sabato, waumini watapata roho ya kutunza waumini wapya. Matendo 2 fungu la kwanza hadi la 4 na fungu la 41 hadi 47. 4. Maombi yataimarisha ushirika wa nyumbani unaofanya kazi. Waumini watakuwa ni watu wanaojali ukuaji wa maisha matakatifu kwa sababu ya ukaribu walio nao. Kwa sababu shule ya Sabato ipo mahali pote duniani, basi waumini wote waungane kuipaza sauti kwa Muumbaji ili kupata baraka zake. Jambo hili kama litatiliwa maanani, makanisa yakiweka utaratibu unaojulikana vyema, basi kutakuwepo na wanawake na wanaume watakaoungana kwa pamoja wakimwomba Mungu kupitia vikosi vya shule ya Sabato. Je, kanisa lako lina utaratibu wa maombi ya vikosi vya shule ya Sabato unaoeleweka? Kama haupo, mna mpango gani? Sikia ushuhuda kidogo hapa chini kutoka mtaa wa Dodoma. Kanisa la Dodoma Kati limebarikiwa na Bwana, limeshaweza kuwa na vikosi vya shule ya Sabato vinavyofanya kazi na kuwa na maombi kila Jumapili saa 12:30 hadi saa 1 kamili. Kupitia vikosi hivi, kanisa limekuwa na sasa lina washiriki zaidi ya 2500 kanisa moja, na asilimia kubwa wanafahamiana na kufahamu kila mmoja anapoishi kwa sababu ya kufanya mzunguko wa kukutana kwenye maombi kila Jumapili. Wanapokutana wanaombea mambo ya kanisa lao, utume, miradi ya kanisa, wanaombea uhai wa vikosi na kadhalika. Na wanaendelea mpaka sasa hivi kwa kanisa hili na makanisa mengine ambayo yana utaratibu huu. Bwana awabariki sana.
Imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo.